Mheshimiwa Sumaye ametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam na kuongeza kuwa kama serikali itafanyia kazi malalamiko na mapendekezo yanayotolewa na wananchi, ni wazi taifa litafikia malengo aliyojiwekea na kupunguza hali ya umaskini na kuongeza pato la taifa kwa ujumla.
Bila demokrasia hatuwezi kupata maendeleo. Watu wanafikiri labda maendeleo yanaweza kupatikana tu hata kwa mabavu. Hakuna maendeleo yanayopatikana kwa mabavu. Maendeleo yanayohusu watu ni lazima yapatikane kwa demokrasia, na ndio maana tuna mfumo wa vyama vingi vya siasa ili watu waweze kunufaika na maendeleo yanayotokana na demokrasia.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Sumaye amewataka watendaji wa serikali kutumia vizuri misaada inayotolewa na nchi wahisani ili kuhakikisha fedha za wananchi zinazotumiwa katika ulipaji wa madeni hayo zinakuwa na manufaa kwa Watanzania wote, hasa wale wasiofikiwa na huduma za kijamii.
Miradi hii imeletwa ni kwa sababu ya nguvu ya upinzani iliyoko katika mkoa huu. Sio tukafikiri kwamba ni kwa sababu nyingine, hapana, ni kwa sababu ya nguvu iliyoko hapa, na mimi naamini kabisa kwamba sehemu nyingine ya nchi itakayokuwa chini ya upinzani, kwa sababu ya pressure ambayo upinzani utaitoa kwenye serikali, lazima serikali itatekeleza miradi ya maendeleo katika maeneo hayo kama inavyoonekana kwa Dar es Salaam. Kwa hiyo miradi hiyo ambayo iko Dar es Salaam, sisi UKAWA tunachukua credit kwamba angalau kwa maeneo hayo kazi inafanyika na ndivyo tunavyotaka.